Esperance de Tunis ni bingwa Tunisia na ametoka kushindana mashindano yale ya klabu bingwa ya dunia Marekani. Stade Malien ni bingwa wa wapi? Wa Mali. Young Africans ni bingwa wa Tanzania. Al Ahly ni bingwa wa Misri, lakini ni bingwa wa kupewa. Bingwa tunamjua ni Pyramid. JS Kabylie ni bingwa wa wapi? Sio bingwa. Bingwa Algeria sio JS Kabylie. AS FAR Rabat ni bingwa wa wapi? Bingwa Morocco ni Berkane. Yanga tuko kwenye kundi ambalo hata mwenye ubingwa huyo Al Ahly ameupata mezani, ila sisi kwenye kundi letu sisi ndio bingwa mtetezi. Haya, kwenye kundi la Simba kila mtu bingwa. Simba peke yake ndo kaenda pale kutia huruma.
Lakini Simba ndio yupo pochi namba 2, anaanza Esperance de Tunisia, anafuata Simba, afu ndo anafuata hao wengine. Kwa nini unasema kwamba Simba hawezi kufuzu?
Ahe, Yanga yuko poti namba ngapi?
Namba 2.
Kwa nini sasa mnasema Yanga wako kwenye kundi gumu? Wakati hao wote wa chini, na nikuibie tu siri. Ukichukua kundi letu lile ukaangalia kila mtu alivyofanikiwa miaka 5 ya nyuma, unagundua Yanga na Al Ahly ndo best team. JS Kabylie wana historia sawa, washachukua back to back kombe la shirikisho sijui 99, 2000, 2001, washachukua klabu bingwa 85. Ukija ukiangalia AS FAR Rabat sawa, washachukua shirikisho 2005, washacheza CAF Champions League finali 80 ngapi 80, lakini angalia miaka 5 ya hivi karibuni Yanga tumecheza fainali shirikisho, tumecheza robo fainali klabu bingwa, tumecheza hatua ya makundi mara mbili mashindano ya CAF. Haya, JS Kabylie ni mgeni sasa hizi kwenye miaka 5 ya hivi karibuni kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. AS FAR Rabat pengine ndo mgeni kabisa kwenye mashindano sasa hizi ya klabu bingwa barani Afrika kwa miaka 5 ya hivi karibuni. Sasa unai underestimate vipi Yanga? Tunakubali kweli kundi tulilokuwepo nalo, Misri ligi ya kwanza kwa ubora, Algeria ligi ya pili kwa ubora, Morocco ligi ya tatu kwa ubora, Yanga ligi ya 4 mpaka ya 5 kwa ubora. Ukiangalia kwa level za kiligi na competition unasema kweli hawa watu tuko nao ni wakubwa, lakini ukitrace timu moja moja, my friend, Yanga, yani Yanga pale tupo na tuna deserve kuwa kundi lile. Na kwangu mimi ukiliangalia kundi la Yanga ni kundi gumu kimtazamo, lakini ni kundi jepesi sana kama tutacheza uwanjani kwa kuwaheshimu wapinzani na tukatafuta matokeo. Al Ahly, yani unajua ubaya wa kundi letu, Al Ahly anajua anachukua pointi 3 kwa Yanga, anachukua pointi 3 kwa FAR Rabat, anachukua pointi 3 kwa JS Kabylie. Haya, kwenye kundi la Simba nani ana uhakika wa kuchukua pointi 3 kwa watu wote waliobakia? Taja hata mmoja. Petro ana uhakika atachukua zote 3 kwa Esperance de Tunis. Simba ana uhakika atachukua zote 3 kwa Esperance, kwa Petro na kwa Stade Malien. Stade Malien nyingi ambao mnamuona nyinyi ni mchovu, hana uhakika hata kama atafungwa, yani atawafunga hao watatu nao kwambia. Kwa kundi la Simba ukiliangalia technically ni kundi gumu, kwa sababu hakuna mpinzani hata mmoja kwenye kundi ana uhakika wa kuchukua alama 6 kwa wapinzani wake hata kwenye mchezo wa nyumbani. Lakini kundi la Yanga, Al Ahly anajua akija nyumbani kwake.